Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kujipatia zile update ambazo zimekwenda shule, update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote bali hii hapa. E bwana, Alikiba King Kiba, tunafahamu kabisa ni mtu ambaye siku zote amekuwa yupo katika industry muda mrefu, lakini pia ni mtu ambaye mwenye sauti yake na akikubalika katika kipande cha Afrika na duniani kote. Mambo aliyofanya Alikiba ni makubwa sana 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 sana, hilo lisisahaulike na wala hilo haliwezi kupingika, kwa sababu Alikiba ni moja kati ya watu ambao wameweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika mziki wa Tanzania, lakini pia katika mziki wa Afrika. Hivyo Alikiba amekuwa moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, lakini moja kati ya wasanii ambao wana heshima kubwa sana kipande cha Afrika, East Africa, lakini na Tanzania ambapo ndio kwao. E bwana, Alikiba tunajua kabisa mahusiano yake na Tanasha Donna yapoje, kwa sababu tunajua kabisa mtu wa kwanza ambaye ameweza kuwa na ukaribu na Tanasha Donna Oketch ni Alikiba, ukiondoa Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona katika nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Nagharamia ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanywa pale kama video vixen katika nyimbo ile pale ya Nagharamia, na hapo ndipo ambapo watu wengi wakaanza kumjua Tanasha Donna Oketch kwa kuwa yeye ndiye ambaye alikuwa ni video vixen. So bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu Tanasha Donna wakati ule pale alikuwa bado hajajihusisha kabisa katika swala la music, lakini alikuwa akiwa kama tu video vixen, na kitu kile pale nahisi ndicho ambacho kimemsaidia yeye kuweza kumuimarisha katika industry yake ya music, kwa sababu yeye kama yeye pia angeweza kuact kama video vixen katika mziki wake ambao anaufanya sasa hivi. Lakini bwana Alikiba inaonekana kabisa amemshauri Tanasha Donna kwamba yeye ikiwa kama ni fans wake wa karibu kabisa, ikiwa ni mtu ambaye anamkubali na watu ambao walikutana katika kazi na wakaweza kusapotiana kwa kipindi kile pale. Kwa hiyo Alikiba asingependa kumwona Tanasha Donna Oketch akipoteza malengo yake ama akiwa na mwisho mbaya katika maisha yake. Hivyo Alikiba akaamua kumwambia kwamba Tanasha Donna Oketch aweze kuangalia watu ambao anaenda kuanzisha nao mahusiano, kwa sababu watu wengi wamekuwa wa tofauti sana pindi tu linapotokea katika swala la mahusiano, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikurupuka katika mahusiano na vile kujikuta wakienda sehemu mbaya kabisa ambayo inawafanya kupoteza dream zao, wanashindwa kutimiza aim zao, na kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kibaya sana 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 katika maisha ambayo ni ya kawaida ama si ya kawaida, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakikilaani sana kitendo cha Tanasha Donna Oketch alipofanyiwa na Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch alikuwa katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tulimuona Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz bila hata kuaga, kwa sababu ilikuwa ni too much, na ilielekea kabisa alishachoka vitendo ambavyo alikuwa anafanyiwa katika nyumba ile ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za kweli kiliweza kuwakathirisha, lakini pia kiliweza kuwachukiza sana fans wa Tanasha Donna Oketch, mpaka watu wengi kufikia kuongea maneno mazito sana ya kimdirect kabisa Diamond Platnumz. Lakini hayo yote bana yasingeweza kutokea kama angeweza kusikiliza kitu ambacho kama Alikiba ambacho amezungumza kwamba usiwe kwenye mahusiano ili mradi tu kuridhisha moyo wako, ama usiwe kwenye mahusiano ambayo unahisi kabisa at the end of the day itakuja kula kwako. Unatakiwa uwe katika mahusiano ambayo yatakuja kukusaidia wewe, lakini pia yatakuja kumsaidia na mtu mwingine ili wewe uweze kuja kuwa na familia iliyo bora, kwa sababu tunaona sasa hivi sasa Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz akiwa anaishi as a single as a single child kutoka kwa mama yake, kwa sababu tumeona kabisa Diamond Platnumz sasa hivi hayupo katika mikono ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ni ngumu sana hata ile interaction ya Naseeb Junior na Diamond Platnumz kuwa karibu, na ndio maana tumeona vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen. Tumeona pia Tanasha Donna Oketch akiweza kulalamika kwamba yeye amekuwa kama baba, yeye amekuwa kama mama katika maisha yake, kwa hiyo amekuwa akijihudumia mwenyewe, kitu ambacho kusema za ukweli hakipendezi hata siku moja. Ikiwa baba yupo wa Naseeb Junior na baba mwenye uwezo kabisa na baba star na baba mwenye kila kitu ambaye hashindwi hata kumtumia mtoto wake 20,000 kwa siku, lakini Diamond Platnumz anaamua kumute na kuendelea na mambo yake, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakikilaani na wakikiponda na kumuona kwamba Diamond Platnumz anakiuka kabisa ile mipango ama anakiuka yale maadili ambayo Watanzania wengi wamekuwa nayo, kwa sababu always Watanzania ni wakarimu, always Watanzania wengi wana roho nzuri, lakini Diamond Platnumz anaamua kufanya kitu hicho hapo tena kwa mwanae, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimsumbua sana, kwa sababu kama wewe amini kwamba mtu anakwambia kama simba ambaye anashindwa kumlinda mtoto wake, je, simba huyu ataweza kumlinda swala? Ni jambo ambalo ama ni maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakiongea kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mtu fulani hivi ambaye kusema za ukweli amekuwa wa tofauti, kwa sababu watu wengi wameamini kabisa Diamond Platnumz angetakiwa awe moja kati ya watu ambao anawathamini sana watoto wake, kwa sababu pesa ametafuta kwa sababu ya familia yake, lakini at the end of the day Diamond Platnumz ameonekana akiruka mwenyewe, pesa akitumia mwenyewe bila hata kujali damu yake. Hatuwezi kukajua vitu gani ambavyo vinamfanya Diamond Platnumz mpaka anashindwa kutoa child support kwa baby mamazi wake, kwa sababu mambo ni mengi katika mahusiano, lakini watu wanachoamini ni kwamba hata kama ukawa na ugomvi wa vipi na baby mama wako, lakini mtoto wako bado atabaki kuwa mtoto wako, na wewe ndio utakuwa na responsibility yote ile ya kuweza kumhudumia mtoto wako. Lakini hayo mengine ambayo yanakuja sijui nini vikaenda vikarudi, hiyo sio sawa, kwa sababu Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz anatakiwa awe na chadi ama support child support kwa watoto wake wote, kwa sababu yeye kama yeye kwanza anajiweza, alafu yeye kama yeye ni icon kwa kila mmoja ambaye anamwangalia Diamond Platnumz. Hivyo bwana Alikiba akaamua tu kumshauri Tanasha Donna Oketch, ukitaka kuingia kwenye mahusiano, rafiki yangu, swaiba wangu, jaribu kuangalia mtu ambaye unaenda naye, lakini usivamie vamie tu, anza kwanza kuchunguza mtu. Na hiki hapa ndo ninachohisi sasa hivi Tanasha Donna Oketch ndo anachokifanya, na ndio maana katika nyimbo ya Laya ameongea vitu vingi sana kwamba hawezi kumkubalia mtu sasa hivi kama hajamuelewa. E bwana, congratulations to Alikiba, congratulations to Tanasha Donna Oketch. Na imani kabisa wawili nyie ni watu ambaye ni brothers and sisters na mnapendana na kila mmoja akimtakia mwenzake mafanikio makubwa sana. E bwana, pia comment yako ni kitu cha msingi sana hapo chini, na usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.